Mtu asikubali, mtu asiridhie dada yake adhalilike. Muislamu asiridhie mama yake adhalilike. Usiridhie ndugu yangu Muislamu. Leo baadhi ya Waislamu ndugu zetu wameshika fikra hizi za wale maadui wa Kiislamu, minal munafiqina wal malahida, wakashika fikra za munafiqun, wakashika fikra za malahida, wakasema ya nini bana mwanamke akae ndani ya nyumba ateseka, atoke na yeye akapambane na wanaume barabarani. Hii si fitra salima, ibadallah. Ikiwa ni lazima mwanamke antakhruj, ikiwa ni lazima mwanamke kutoka na kwenda kufanya kazi, basi mwanamke afanye kazi sehemu ambayo hakuna mwanamme, kazi ambayo imekosekana mwanamme isipokuwa mwanamke. Na ikiwa mwanamke lazima atoke aende katika makazi, basi kwa nini huyu mwanamke haandaliwi mazingira ya heshima? Kwa nini ukamweka secretary ni mwanamke na bosi ni mwanamme? Kwa nini ukafanya hivyo? Kwa nini ibadallah unamdhalilisha dada wa Kiislamu kwa 200,000, 300,000, 150,000? Unamdhalilisha dada wa Kiislamu, unamtoa katika heshima yake. Bali wengine wanawalazimisha kuvua nikabu zao na kuwarejesha katika asrul jahili. Wengine wanawake wanazuiliwa hata kuvaa nukabu. Mbona unavaa nukabu? Utatupotezea customer bana. Usivae nukabu bana, kuwa kawaida. Madhehebu ya Kishafi yaruhusu mwanamke kuonekana vipengele vya mikono na uso. Haya ni maneno yanatoka katika ndimi za wale wanaomshuhudia Allah jalla waala. Haya ni maneno yanayotoka katika ndimi za wale wanaoamini Allah jalla waala. Ikiwa hao wanaomwamini Allah maneno yao ni haya, mazungumzo yao ni haya, itakuwaje wale ambao wanamkufuru Allah? Itakuwaje wale ambao hawamwamini Allah? Ibadallah, haina maana haya maneno ya kuwa sisi twambagua mwanamke, tumemfanya mwanamke to be inferior. Si hivyo, si hivyo, bali tunapata sheria za Kiislamu kumtengezea mwanamke njia isipatikane fasadi. Leo mwaona ulimwengu, mwaona fasadi zinazotokea, uchafu unaofanyika barabarani. Haya yote yanarudi, madhara yake yanaturudia sisi Waislamu na yanarudia nchi nzima, tunaathirika. Maradhi yanaenea, magonjwa yamekuwa mengi, abortion imekuwa ni kubwa, watoto wa kike wadogo wanaoingia katika majamiat, katika macolleges, watoto wanapata mimba. Halafu baadaye watoto wanaopata mimba wanakwenda kuingilia abortion kwa sababu wanaogopa makwao, wanatoa mimba. Wakitoa mimba wanakufa. Statistics zasema kuwa baadhi ya watoto wengi sana leo wanakufa kwa sababu ya kutoa mimba. Lakini huwezi kumchanganya mume na mke halafu shahwa zisipatikane. Ibadallah, tuelewane Kiswahili. Lakini Uislamu unavyotaka ibadallah, kuwa mwanamke abaki ndani ya nyumba, alee watoto. Kesi ngapi ambazo zimepatikana leo, na nyinyi Waislamu mashahidi ya kuwa wafanyakazi wa nyumbani ambao baadhi ya wanawake wanawaachia watoto wao majumbani na kwenda katika makazi, wanawake hao au watoto hao wa kike au hao wafanyakazi waliobaki majumbani wamewafanyia vituko vikubwa watoto, wamewatesa watoto. Kesi ngapi? Kesi ngapi ambazo zapatikana kuwa hao akina mama wanashindwa kuwalea watoto wao vizuri, baadaye vijana wanaingilia katika mihaddarat, katika uvutaji wa bangi na kuingia katika vitu kwa sababu wamekosa malezi ya mama na baba. Miaka 15 baba anafanya kazi, miaka 15 mama anafanya kazi, watoto wanaleleka na mfanyakazi wa nyumbani. Ndugu zangu Waislamu, turudini katika mstari. Ila tukiendekeza maisha na tukisema maisha ni magumu na tukisema tusaidiane, na mwanamke katoka ndani ya nyumba yake, ibadallah, wallahi wa billahi, ibadallah, tutakosa rahma ya Allah, tutakosa rahma ya Allah. Nasalullah salamata wal afia.